Ngowi TV, informed economics and business perspective.
Hivi karibuni mnamo tarehe 20 Julai mwaka 2018, kampuni ya kizalendo ya Clear Vision iliandaa na kuratibu kongamano kubwa la wafanyabiashara lililopewa jina la Directors Forum Business and Networking Event lililofanyika katika ukumbi wa Benki ya Maendeleo na kuwashirikisha wataalam na wabobezi katika masuala ya uchumi, biashara, kodi na ujasiriamali.
Kwenye biashara tusiwe wachoyo. Ukitaka ukue, fungua milango, karibisha vipawa vya aina mbalimbali vya kusaidia. Na mfano wa hii taasisi ni mfano ulio wazi sana, ambao ni mfano ambao unauona. Ilianza ikiwa na mtaji wa bilioni 4.5 ambazo nazo zilitafutwa sokoni kwa kutangaza tu. Tulikuwa na wazo tu, tulikuwa tuna hela yote. Kanisa lilikuwa na wazo, alikuwa na hela. Ile wazo likawekwa mezani, tulipeleka kwenye kanisa la mitaji, wakalisoma, wakaona inaleta maana, wakatupa kibali, tukapewa nafasi kwenye television namna hii na vyombo vya habari, tukatangaza wazo letu, tukaliuza kwa public. Ndio maana tunaitwa the public listed company, tukaliuza kwenye public. Benki ya Maendeleo inataka kuanzishwa, mipango yake ni 1, 2, 3, na inahitaji mtaji wa kiasi fulani. Anahitaji kwa sehemu ya mmiliki basi anunue hizo hisa. Tulipata tuli oversubscribe karibu kwa asilimia 50. Kwa hiyo tulikuwa tupate mtaji wa shilingi bilioni 4, tukapata mtaji wa shilingi bilioni 4.5. Ndio benki kaanza. Sasa hivi tuna, nadhani umesikia hapa, tuna mali za benki, thamani ya benki imefika bilioni 66 kwa miaka 5. Mtaji shilingi ngapi? Bilioni 4.5. Ndio tunaanza nao. Na nani alitoa? Ni wewe na mimi, tunawekezaji walinunua hisa kwenye benki hii. Sasa hiyo hata wewe pia unaweza kufanya hivyo.
Kongamano hilo lililodhaminiwa na Benki ya Maendeleo, yani Maendeleo Bank PLC, The Bridge, Ngowi TV, Brand Digest na Cyberpoint Solution lililenga kutoa nafasi kwa wafanyabiashara hao kufahamiana na kupeana fursa mbalimbali za kibiashara. Ngowi TV imefanya mahojiano maalumu na mkurugenzi wa Clear Vision Business Concert kuhusiana na kongamano hilo ili kutoa nafasi kwa wafanyabiashara na wajasiriamali wengine nchini ambao hawakupata nafasi ya kuhudhuria kongamano hilo kutumia nafasi hii ili kuzitambua fursa zilizojitokeza. Na hapa anaanza kwa kuielezea Clear Vision ni nini.
Clear Vision ni taasisi ambayo inajitegemea kwa maana ya kulenga kuleta solutions, suluhisho kwenye ulimwengu wa kibiashara. Ni shirika linalojenga uwezo kwa kampuni za kati na za juu, small and medium enterprises, small, medium and large enterprises, kwa maana ya kampuni ndogo, za kati na kubwa kote East and Central Africa, kwa maana ya Afrika Mashariki na Kati. Ni kampuni ambayo inahudumia hizi taasisi uwanda huu wote wa Afrika Mashariki na Kati kwa lengo la kuleta suluhisho kwenye sekta kama tano hivi. Ya kwanza ni sekta ya kilimo, kwa maana kilimo biashara, agribusiness. Ya pili ni sekta ya utalii, tourism. Ya tatu ni sekta ya hospitality, sekta ya tunaweza tourism na hospitality ni ile inafanana na sekta za ukarimu kama mahoteli na kadhalika, ndio hospitality zenyewe. Lakini pia food and beverage kwenye eneo la chakula pia, na zile maeneo ambayo yanafanana na hayo ndio yataja yenye kufanana na hayo. Lakini tunatoa hii huduma kwa kupitia njia kuu tatu. Ya kwanza tunatoa hii huduma kwa kupitia tafiti mbalimbali, kwa maana research. Lakini tunatoa kwa kupitia mafunzo, kwa maana capacity building, tunatoa mafunzo mbalimbali ya kibiashara na ya kijamii. Lakini pia kwa kupitia kwa tunachoita market linkage, kwa kuunganisha na masoko, na finally technology linkage, kuunganisha pia na teknolojia mbalimbali ambazo zitahitajika katika kukuza haya makampuni. Kwa kifupi kabisa hiyo ndo Clear Vision, taasisi ambayo imelenga kutoa suluhisho kwa kampuni za kati, ndogo, za kati na kubwa, kwa maana small, medium and large enterprises, Afrika Mashariki na Kati. Actually workshop ile imetokana na huduma zinazotolewa na Clear Vision. Kama alivyotangulia kusema, Clear Vision na huduma kubwa tatu zinazotolewa kwa haya makampuni ambao au wateja wetu.
ambazo ni utafiti za kibiashara kwa maana business surveys, research, lakini pia mafunzo kwa yale ambayo tunakuta hizo changamoto tunazozikuta kwenye tafiti, basi tunatakiwa tunazitolea mafunzo na ushauri, training and advisory services katika kutatua zile changamoto. Lakini moja ya changamoto kubwa sana ambayo tunaikuta kwenye tafiti mbalimbali na ambayo inalenga kwenye kukuza biashara ni masoko. Watu wanasema sana changamoto ni soko. Tunazalisha vizuri lakini sokoni tunafikishaje au soko liko wapi? Basi hiyo tumeiwekea component tofauti kabisa ya market linkage, ya uunganishwaji na masoko. Sasa hii ya juzi Directors Forum Business and Networking Event, ambayo ni jukwaa la wajasiriamali wa kati na wakubwa ambalo tulileta pamoja kwa kushirikiana na mdau wetu Maendeleo Bank. Tumeleta ile kuja kutoa solution kwa kila ambacho tuna kwenye ile output yetu namba 3 ya market linkage, ya uunganishwaji na masoko. Kwenye hizi wajasiriamali wamekuwa kwenye hizo changamoto mbalimbali. Sasa tukawaundia group inaitwa Directors Forum. Kwa muda tulikuwa hatujakutana, tujakuwa tujawaleta pamoja. Kwa hiyo tuliwaleta pamoja ili waweze kukutana na kuweza kufanya kwa network, kwa sababu tunaamini kwanza pamoja na utaalamu ambao unatakiwa upate, moja ya njia nzuri ya kutatua changamoto zako ni kuwa well linked, kujua solution yako iko wapi, kwa maana solution lako liko wapi. Sasa kupitia product zetu ambazo tumekuwa tukizitoa za tafiti za biashara, mafunzo pamoja na product za urasimishaji wa biashara, ikiwa ni pamoja na swala la branding and packaging, kwa maana zile service, kwa maana ya huduma mojawapo ya kufanya kampuni ikue, lazima inahitaji branding and packaging, na uwe na ufungashaji mzuri na itangazwe vizuri. Lakini pia kumekuwa na changamoto kubwa ya masuala ya kodi kwa wajasiriamali. Kodi imekuwa ni janga kwamba mtu hajui kwamba atatue vipi tatizo lake la kodi. Je, ni utaalamu tu hana, au ni sheria za kodi za sasa hivi hajui zinaendaje, au ni yeye mwenyewe kwamba azingatii? Basi ukaona kwenye hilo swala la kodi nalo ni issue kubwa. Lakini kikubwa zaidi ni namna gani ya kukutana na yale masoko ambayo alikuwa anayalenga. Basi tukaona tuliwalete pamoja sasa kwa kupitia Directors Forum Business and Networking Event ambayo iliwaleta pamoja. Hii ililenga kuhakikisha kwamba wanakutana, wana network, lakini wanakutana na wataalamu mbalimbali. Kwa kupitia forum hii wameweza kukutana na wabobezi wa hali ya juu kabisa kwenye sekta mbalimbali. Wameweza kukutana na Profesa Ngowi, profesa wa biashara na uchumi, ni mbobezi wa hali ya juu kwenye industry na Tanzania na duniani kote anafahamika vizuri. Lakini pia wameweza kuangalia utaratibu mzima wa namna ya kupanga biashara zao, mipango yao ya biashara waiweke kwa namna gani. Ni mada nzuri sana ambayo waliipata kutoka kwa Profesa Ngowi. Na zaidi ya hapo waliendelea kupata link nyingi tu kwa profesa, kwa sababu profesa ni mbobezi kwenye ile eneo la biashara na uchumi kwa kiasi kikubwa. Alizungumza zaidi hiyo ya business plan, lakini alizungumza kwa mapana yake kwenye yale mambo ya msingi ya kibiashara. Zaidi ya hapo waliweza kukutana na mtaalamu mwingine Dr. Emmanuel Munishi. Huyu ni mtaalamu wa biashara pia na mawasiliano ya kibiashara, anapatikana chuo cha biashara CBE. Yeye aliweza kuzungumza habari ya business communication, namna ya kuwasiliana kibiashara, lakini pia namna ya kufanya negotiation, majadiliano ya kibiashara. Waweza kupata hiyo dozi pia. Na zaidi ya hapo waliweza kupata kusikia kutoka kwa mtaalamu wa kodi, mtaalamu ambaye amesajiliwa na mamlaka ya kodi kwa maana tax consultant. Yeye ni mtaalamu wa kodi na alizungumza na alitoa experiences mbalimbali na njia solution ama suluhisho la namna nzuri ya kuyaendea masuala ya kodi kama mmiliki wa biashara au kama mkurugenzi wa biashara. Zaidi ya hapo washiriki waliweza kupata kusikia kutoka kwa mtaalamu wa Netherlands, PAM. Hii ni taasisi ambayo iko Netherlands, inatoa usaidizi katika kukuza biashara. Wanakupatia mtaalamu ambaye ni mbobezi kabisa kwenye ile aina ya biashara unayoifanya wewe. Anakuja kwenye kampuni yako bila gharama yoyote, anafly kutoka Uholanzi, anafika hapa, anaishi kwenye kampuni yako kwa muda wa wiki 2 akiwa anakuwekea mifumo ya kile ambacho unakifanya wewe. Kama wewe unazalisha vipodozi, basi anakuja mtaalamu ambaye amekaa kwenye viwanda vya vipodozi miaka 20, 25, 30. Ametoka kule, basi anakuja hapa anakupa zile recipes, zile formulas za kutengeneza vile vitu vya kimataifa Kwa level ya kimataifa bila kukuficha ficha kwa sababu yeye haji kibiashara. Basi kwa utaratibu huo wajasiriamali hawa walipata kupata kusikia kutoka kwa hii taasisi ambayo tulimpata mwakilishi wake hapa nchini Bwana Deo Mbona, na aliweza kuliweka hilo vizuri. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kitu kikubwa pia kwa wajasiriamali. Lakini zaidi ya hapo, kwa kupitia kampuni yetu ya Clear Vision tulizindua programu. Tuna project ambayo iko kwenye pilot ambayo tulizindua rasmi kwa kuanza hiyo pilot ya branding and packaging, ambapo walipata kusikia hii program ambao wanapata free website development and hosting, na zaidi ya hapo wanapata kutengenezewa pia promotional materials zote za kampuni kama letterhead, brochures, business card, logo, trademark na kadhalika. Na hiyo tuliweza kuizindua na walianza kuenroll kwa wale wajasiriamali na wale wamiliki wa biashara. Hii ilikuwa ni offer kutoka kwenye kampuni yetu ya Clear Vision ambayo mtaalamu wa website development, mtengeneza wa Kiswahili cha website ni web tovuti ya. Na moja ya changamoto kubwa, kwa nini tumekuja kama Clear Vision, tumekuja na hii huduma ya kutengeneza tovuti na kuzihosti kwa free, ni kwamba tumefanya utafiti tukagundua kwamba biashara nyingi hazikui kwa sababu tu hazionekani ziko wapi. Biashara haziko online. Maisha sasa hivi fursa ziko angani, ziko hewani. Sasa unavokwenda kulala, wakati wewe umelala na biashara yako imelala, haina afya kwenye biashara. Kwa hiyo kinachotakiwa, tukagundua kwamba ili kampuni iweze kukua ni lazima kwanza iwe well branded, iwe na zile sifa zote za branding, iwe imekuwa nurtured vizuri na vile vitendea kazi au aspect za kujitangaza ziwe zimekaa vizuri. Kwa hiyo tukaona tuje na hiyo project ya kuwafanyia development ya hizi promotional materials zote, aspect zote za kujitangaza, lakini pia waweze kukaa hewani, kwa maana kwamba wakati huo umeenda kulala, wengine wanaweza akakufikia biashara yako wakati huo umelala. Ukiamka asubuhi unakutana na orders ambazo zimekuwa pressed kwenye biashara yako. Wewe unaenda kusupply zile order. Sasa kampuni zetu nyingi, changamoto kubwa sana tulionayo, biashara zetu nyingi kama wajasiriamali wa kati na wakubwa, na niseme wa Tanzania walio wengi ambao hawajaweza kufahamu hii biashara vizuri au hii aspect ya kujitangaza vizuri, wakati yeye amelala na biashara imelala. Kama vile kufunga duka, umelala mpaka ufungua asubuhi ndio utafungua tena. Sasa tukaona hapana, hii sio hiyo, sio kitu kizuri. Basi kama sehemu ya CSR yetu, kama sehemu ya kampuni ya Clear Vision kurudisha kwa jamii kila ambacho tumekuwa tukikipata kwa jamii, tukaona tuje na hii project ya kutengenezea hizo website bure, na tumelenga kufikia kampuni 250. Kwa hiyo kampuni 250 za kwanza zitapata hii free service ya website development and hosting pamoja na hizi development ya promotional materials soft copy zote. Kwenye kujiprint sasa, hapo mjasiriamali anaweza akaangalia wapi kwa print. Hatumbani ya printia kwetu. Of course tuna huduma ya printing and packaging. Anaweza pia akaprintia kwetu, lakini hatumbani kwa kumuonyesha tu kwamba sisi hatuko pale kumlazimisha, lakini tunaamini huduma tunayotoa sisi ni the best. Atazunguka kote, atarudi kwetu tu akipenda kurudi, kwa sababu tunatoa huduma nzuri ya vizuri sana, lakini pia huduma yetu ni ya gharama za chini. Kwa hiyo huduma nzuri, bei nzuri, tunaamini atazunguka ila atarudi. Kwa hiyo tumetoa hii kama sehemu ya service, na mwisho wa siku tunaamini italeta impact kubwa. Lengo letu ni kukuza biashara. Tunafanya hii kazi kwa nia mbili kubwa. Of course kama kampuni ambayo tunafanya biashara ni kukuza biashara kwetu sisi na kwa wengine, lakini pia ni kama wazalendo ni kuwasaidia pia Watanzania wenzetu, wafanyabiashara wenzetu wa Kitanzania waweze kukua kutoka pale walikokuwa, waweze kwenda hatua 2, 5 mpaka 100 mbele zaidi pale walikokuwa.